Kuhusu Aishi Manula na Simba Sport Club kushindwa kutambulishwa wala kuorodheshwa kwenye kikosi chake, hapa ni vitu vitatu tu. Moja, Simba Sport Club haikumbuki wala kuthamini mchango wa wachezaji mahiri waliohudumu na kuvuja jasho kuipambania na kuipambania nembo ya klabu hiyo. Mifano tu, tazama legend John Raphael Bocco alivyoondoka kienyeji na hata hajawahi ajali. Lakini pia hili sakata la Aishi Manula likiwa na vizingimkuti kabambe asiondoke wala kumheshimisha na Simba Sport Club wanafanya ubabe na wajali wala kukumbuka mchango wa Aishi Manula ili kumalizana kwa wema. Mbili, wachezaji wa Simba hawana mashabiki watetezi wanaopaza sauti kuwasemea, kuleta pressure kwa viongozi pale wanapohitaji, swala ambalo kwa ukubwa na mashabiki lundo klabuni hapo. Hili la Manula lilipaswa kuwa kipaumbele kwa mashabiki na wanachama klabu ya Simba ili apate suluhu mapema kabla ya msimu kuanza. Manula anahusishwa anashushiwa hadhi kirahisi sana katika na ukikumbuka makubwa aliyofanya Simba na nchini, inasikitisha sana. Hili swala ingekuwa Jangwani muda huu wanachama wako aidha Salamanda, Aviki au makao makuu kutaka utatuzi. Tatu, natamani sana wale watetezi wa Feitoto zile enzi waje kumtetea na kupaza sauti kwenye hili sakata la Aishi Salum Manula, kama ni kweli wana huo uthubutu. Waliweza kutoa mawazo yake Omari Majani ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, ambaye ameweza kuweka mambo matatu ambayo yanapatikana pale Simba na kwenye mpira wetu wa Tanzania. Aishi Manula hakuweza kutambulishwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba ambacho kiweza kutambulishwa Agosti 3 mwaka 2024 kwenye siku ya Simba Day, ambapo wengi walihoji kwa nini Aishi Manula hakuweza kuambatanishwa wala kutambulishwa kwenye kikosi, nini kinachoendelea, lakini tatizo lipo hapo nyuma.